Yes, na mwanamichezo, karibu katika chaneli yako hii ya YouTube. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Kwa habari nyingi za kimichezo zile ambazo zimeweza kutokea ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania utaweza kuzipata hapa, na kutokea hapa utapata kujua matukio mbalimbali yale ambayo yameweza kutokea ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Lakini mwanamichezo, nikukumbushe tu jambo moja, kama ndo mara yako ya kwanza unaungana nami, jambo moja tu nikukumbushe la kufanya sasa hivi, unataka kubonyeza alama ya kengele ambayo iko chini ya video yako. Nikuombe bonyeze hiyo alama, turn on notification, ili kuweza kupata taarifa zote za kimichezo pale ambapo zinakuwa zimepandishwa hewani. Na kutokea hapa utaweza kujua matukio mbalimbali yale ambayo yameweza kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania na habari za kimichezo na yale ambayo yanaendelea katika vilabu mbalimbali vya kimichezo ndani ya nchi ya Tanzania kuelekea ligi kuu msimu mpya wa 2024 2025. Na mwanamichezo, kutokea hapa tukianzia kule kutoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo klabu hiyo imeweza kumsajili golikipa au unaweza kumuita Moussa Camara kutoka nchini Guinea. Hii ni mara baada ya golikipa wake nambari 1 AYUB LAKRED kuweza kupata maumivu au kuweza kupata injury ambayo imeweza kumweka nje ya uwanja, nje ya majukumu yake akiwa kama golikipa nambari 1. Hatua hii imefuatia baada ya kukosekana kwa utoshelevu wa golikipa AYUB LAKRED baada ya kupata majeraha ambayo hawezi kwa sasa mpaka baada atakapopona kuweza kurudi na golini. Sasa timu hiyo ya wekundu wa Msimbazi imeamua kumsajili golikipa mwingine kutokea nchini Guinea ambaye anaitwa Moussa Camara. Golikipa huyu inavyosemekana amezaliwa mwaka 1998 tarehe 27 Novemba. Ina maana umri huu kwa sasa golikipa huyu ana jumla ya umri wa miaka 25. Golikipa huyu alikuwa anachezea katika timu ya Horoya AC, ameweza kuita Horoya Athletic Club, na timu hii ya Horoya ilianzishwa mwaka 1975, ambaye ametokea golikipa huyu Moussa Camara kuja kuchezea katika klabu ya wekundu wa Msimbazi. Timu hii ambayo imetokea ya kule nchini Guinea kwa sasa ina jumla ya umri wa miaka 49, yani timu hii ya Horoya Athletic Club Football Club kutokea kule Guinea ina jumla ya umri wa miaka 49 ambayo ilianzishwa mwaka 1975. Hata hivyo golikipa huyu ameaminiwa na timu ya taifa ya nchi yake ya Guinea kuweza kuchezea timu ya taifa ya Guinea kama golikipa katika timu ya taifa kutokea kule katika vilabu vyake vya AC, ambapo alikuwa anachezea katika klabu ya AC ya Horoya AC Athletic Club ya nchini Guinea. Sasa timu yake ya taifa imemwamini na kuweza kumchukua kuwa kama golikipa, kucheza nafasi ya golikipa katika timu yake ya taifa. Timu ya wekundu wa Msimbazi Simba imechukua uamuzi huu mara baada ya golikipa wake kukosekana kutokana na maumivu. Sasa timu ya Simba mwanamichezo inaamini kabisa kwamba hatua ambayo wameifanya itakuwa ni hatua nzuri ya kuweza kuisababisha Simba kuwa katika nafasi nzuri, au mlinda mlango huyu kuweza kuwasababisha Simba kuwa katika nafasi nzuri mara baada ya kufanya replacement ya kumtibia AYUB LAKRED na kuweza kumchukua golikipa ambaye sasa atakuwa anasaidiana na AYUB LAKRED pale atakapokuwa amepona. Golikipa huyu ni Moussa Camara kutokea kule katika nchi ya Guinea. Na mwanamichezo, nikushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami. Hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Kwa habari nyingi za kimichezo zile ambazo zinaweza kutokea ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania, usiache kuungana nami tena, usiache kubonyeza alama ya neno subscribe, usiache kushare, kucomment na kuandika ujumbe wako mfupi kutokana na kile ambacho kimeweza kujiri katika viwanja mbalimbali vya kimichezo. Kutokea hapa sina la ziada, lakini nikukumbushe tu mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine vijavyo vizuri na bora zaidi kutoka katika chaneli yako hii pendwa. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari na burudani. Kutokea hapa sina la ziada, nikushukuru sana popote unapotupata kupitia kifaa unachotupata kwa uzuri kabisa, iwe ndani ya nchi ya Tanzania au nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Kutokea hapa nikushukuru sana, usiache kusubscribe, comment, like na kushare. Mpaka wakati mwingine, kutokea hapa sina la ziada, nikutakia siku njema. Bye bye.